Ustawi wa biashara kwa vijana. Cecily amefutilia mbali madai hayo na kudai kuwa ni shilingi milioni 180 pekee zisizojulikana ziliko. Kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa fedha hapo jana ilimhoji mwenyekiti wa fedha hizo Bruce Odhiambo aliyekuwa na muda mgumu kuelezea jinsi alivyowasiliana na aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru wakati wa kumfuta kazi meneja wa fedha Benedict Atavachi. Fedha hizo zilikuwa chini ya aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ambaye tayari anakabiliwa na madai ya sakata nyingine ya kuibwa fedha ya NYS.
Accurate position is that 180 million shillings cannot be accounted for at this point in time, and not 400 million shillings. The action that the ministry has taken is, one, instructed the Inspectorate of State Corporations to undertake investigations as to how the 180 million shillings went missing. Is a matter that happened July of 2015 and before. And the fact is that the CEO who was in office at that point in time was asked to step aside to pave way for investigation. So it isn't a new case. Indeed, it is a case that is been going investigation even with the EACC.